Taarifa ya mama wa Kiuganda ambaye ameamua kuishtaki serikali kwa uzembe, anavyonukuu, kwa uzembe, kwa sababu walimwambia ni positive, akaanzishiwa dawa na amepata madhara mengi. Kwa hiyo baadaye madaktari wakagundua sio positive. Waligunduaje ni positive? Weka alama kuuliza. Waligunduaje sio positive? Weka alama kuuliza. Na hapa nimeona ndio vyema nipanzie. Sio kila kipimo kinachoandikwa HIV. Bahati mbaya, wanaojitambulisha au wanaotambulika au wanaopenda kuanza kutaja vyeo vyao ndio wanakuja majina yao, huwa wanaamini wao ndio wanauelewa zaidi kuliko watu wengine. Huenda watu wengi wanaambiwa kuwa ni positive, kumbe sio positive. Ndio maana tumeshauri kama uwezi kutumia lugha hiyo au kuizungumza lugha hiyo au kuielewa vizuri lugha hiyo, ni vyema ukamtafuta rafiki bora, mkaweza kuzungumza naye kwa utulivu, akaweza kupitia lugha hiyo akakufahamisha vizuri, ukapima au ukatafakari kwa kina, kisha ukawa na maamuzi sahihi. Swali la kwanza la kujiuliza ni kwa nini ugonjwa mmoja kila kampuni itoe kipimo chake na vyote hivyo vipewe baraka ya kuingia sokoni? Jiulize, jawabu litafute mwenyewe. Lakini jambo zuri, kutojua au sababu zinazotupelekea kutojua kwetu ni moja ya sababu zinazoangamiza walio wengi zaidi. Sasa mama huyo miaka 6, na sio yeye peke yake, wako wengi tumewaona kwenye vyombo mbalimbali vya habari, wamekutana na madhila mengi na changamoto nyingi, lakini anaambiwa jibu rahisi tu kuwa wewe haukuwa na positive. Uliwezaje siku zote kumhudumia kama ni mgonjwa wa HIV? Leo unasemaje sio mgonjwa? Maana yake kuna kuangalia CD4, kuna kuangalia kiwango cha virusi na kadhalika. Mtu mmoja Arusha alinipigia simu. Bahati nzuri ni mtaalamu wa mahesabu. Alikwenda hospitali fulani, alikwenda pale Moshi, hospitali moja kubwa sana pale. Akaambiwa na mhudumu au na watoa huduma au na sehemu husika, bwana, hutumii dawa vizuri, virus wako wanaongezeka kwa wingi mno, sasa hivi una virus 1000. Baada ya muda akarudi tena, lakini tambua alikuwa hali hizo dawa, lakini akipata taarifa ananitumia, bwana, leo tarehe fulani nimekwenda hospitali fulani, nimeambiwa na tarehe na virus kadhaa. Anaandika message ananitumia. Muda wa kufika anakwenda, anaambiwa wameongezeka.